Ananitaka sehemu ya 4. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, usingizi ulininyemelea, hatimaye nililala. Nilikuja kushtuka kuna mtu anapapasa mapaja yangu. Nilipoamka na kumwangalia alikuwa Tamimu. Moyo ulianza kwenda mbio. Akili niliyoipata ni kupika kelele ili wazazi wake waje. Lakini nilikumbuka kuwa nilichati naye, hivyo meseji zinaweza kunifunga. Pia wazazi hawawezi kumfukuza mtoto wao kwa ajili ya mfanyakazi. Nilichokiona ni kutulia. Nilitulia tuli. Tamimu alianza kupanda juu ya mapaja yangu. Akafika mpaka kwenye utamu wangu, akaanza kusugua kwenye utamu. Hisia nami zikaanza kunipanda, nikawa nasikia raha. Endelea. Kadri alivyozidi ndiyo raha ilizidi. Kuna muda alikuwa anashika ziwa langu la kushoto na kulibinya. Sikupata msisimko sana. Ila aliponigusa shingoni niliona kagusa kunako. Raha niliyokuwa naipata nami nikajikuta nampa ushirikiano. Alikuwa anavua nguo yangu ya chini. Hisia zilinipeleka mbali. Sikuona hata wakati amenivua chupi yangu. Raha ya kufanya mapenzi ilinijaa sana. Tamimu alikuwa anaujua mchezo. Baada ya kufanyikiwa kunivua nguo yangu, aliniingiza mashine yake. Kwangu ilikuwa inaingia kwa kugoma goma. Alikuwa anaingiza taratibu. Joto la ume wake. Nilihisi kuishiwa nguvu kabisa. Sasa alivyoingiza yote, utamu uligeuka uchungu. Nilipata maumivu. Unaniumiza Tamimu. Nikilalamika, lakini alikuwa kama mtu asiyesikia, alizidi kunishindilia. Nilitamani kupiga kelele, ila Tamimu akuruhusu hilo. Baada ya kunishindilia kisawa sawa, niliona Tamimu kaganda na vitu vya motomoto vikiingia kwenye buyu langu la asali. Tamimu alivyotoa mashine yake. Mashine yake ilikuwa na damu. Mimi pia maumivu yalitawala. Nilikuwa nalia kwa sauti ya chini. Pole sana. Sikujua kama wewe bikra. Si ushakipata ulichokita, aya nenda chumbani kwako. Nilimwambia hivyo. Tamimu alitoka. Nilikuwa nasikia maumivu. Nilijitahidi nikaenda chooni nikajisafisha na kurudi chumbani. Nilikuwa nawaza sana. Usichana niliutunza leo umetoka. Baada ya mawazo mengi nilipata usingizi na kulala. Asubuhi ilifika lakini nilichelewa sana kuamka. Sio kawaida mimi ndio huwa wa kwanza kuamka, ila leo nilichelewa sana. Nilikuwa naogopa kama shangazi atakuwepo alafu anione ndio naamka muda huu itakuwa tatizo. Nilipotoka chumbani kwangu, nilimkuta Tamimu. Ilikuwa kama akijatokea kitu. Mimi mwenyewe nilishangaa. Mlinzi aliponiona nipo uchi, nilikuwa naoma aibu sana. Ila Tamimu nimelala naye. Lakini siku na aibu naye. Vipi anti yupo? Nilimuuliza Tamimu. Leo amewahi kuondoka. Nilivyosikia hivyo kidogo nilifurahi. Vipi unajisikiaje? Tamimu aliniuliza. Nilipokumbuka yaliyotokea jana usiku nilichela tu. Yaani wewe Tatimu wa kunizidi maarifa mimi. Umenila kirahisi sana. Da, maisha haya, nilisema hivyo huku naingia jikoni. Nilipoingia jikoni, nilishangaa sana. Chai ilikuwa ishaandaliwa na usafi ulikuwa umefanyika. Nilitoka na kumuuliza swali Tamimu. Tamimu, kwani sasa hivi saa ngapi? Saa 3 sasa hivi. Nilishangaa saa 3. Nilipoangalia saa ya ukutani, nilithibitisha hilo. Ilikuwa kweli saa 3. Kwa hiyo wewe ndio umesafanya usafi ndani? Ndiyo, nimeona nikusaidie na Saidi nishampelekea chakula. Tamimu alijibu hivyo. Vipi, mbona wewe haujaenda shule? Sijaenda sababu yako. Kabla hata sijamuuliza vizuri, Tamimu alikuja nilipo na kunibeba. Niachie bwana, mambo gani hayo?
Alinibeba mpaka sehemu ya kulia. Akanishusha pale. Chai ilikuwa imeandaliwa kula. Fatuma wangu. Nani Fatuma wako? Nilimjibu hivyo na kumsonya. Nilianza kula, yeye alikuwa ananiangalia tu. Ilifika mida ya kwenda sokoni. Ila Tamimu alinambia nimtajie mahitaji yote nayo yataka, yeye ataenda kunichukulia. Nilimpa kiasi cha pesa. Tamimu akaondoka. Muda ulizidi kusogea. Nilipobaki ndani nilijiona mtu mwenye furaha sana. Nilikuwa nawaza jinsi Tamimu alivyonibeba. Nikabaki nacheka peke yangu. Mlango ulifunguliwa, aliingia mlinzi. Mambo Fatu. Poa vipi, mbona ndani? Nilimuuliza maana ni mara chache sana mlinzi kuingia ndani. Nimesikia unaumwa ikabidi nije kukujulia hali. Naumwa nani kakuambia? Nilimuuliza hivyo. Alikuja akakaa sofa moja na mimi. Kisha akanambia, Tamimu ndio kaniambia unaumwa. Kwani mimi nimekukosea nini? Mbona siku hizi auji kuniletea chakula kama zamani? Unatuma watu jana Samiri, leo Tamimu, shida nini? Sikuwa na jibu la kumpa. Nimeamua tu. Nilimjibu kifupi. Au sababu nimekuona ukiwa mtupu. Basi na mimi navua nguo ili unione. Nilizani masihala ila alizamilia. Alianza kama utani, alivua fomu zake zote akabaki na boksa tu. Saidi, acha ujinga basi. Nilijaribu kumshawishi ila alikuwa kama kiziwi. Alimalizia ile boksa na kubaki mtupu. Niliona mashine yake iliyokuwa imetuna kwa hasira. Wakati nimeduaa naiangalia mashine yake. Kwa bahati mbaya mlango ulifunguliwa na mtu akaingia ndani. Je, ni nani kaingia ndani? Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yangu ya YouTube, itaendelea.